Huzuni imetanda nyumbani kwa mzee Dickson Litali eneo la Tanners, Shabaab, kaunti ya Nakuru kufuatia kifo cha mwana wao Kapteni Hillary Litali. Kapteni Litali ni mmoja kati ya watu 10 walioaga dunia kufuatia ajali ya ndege eneo la Kaben, kaunti ya Elgeyo Marakwet hapo jana. Hillary alihudumu kama mwanajeshi kwa miaka 10, maisha yake yakikatizwa ghafla mwezi mmoja baada ya kurejeshwa kwenye afisi za mkuu wa majeshi kama msaidizi. Miria Nyambura anaarifu zaidi.
Simanzi imetanda nyumbani kwa familia ya Dickson Litali ambayo bado inajaribu kukubali kilichowakumba, kifo cha Hillary Litali mwenye umri wa miaka 29 kufuatia ajali ya ndege Kaben, Elgeyo Marakwet. Hillary alikuwa msaidizi wa Jenerali Francis Ogolla kwa mwezi mmoja. Litali alikuwa anafanya mazungumzo ya mara kwa mara na familia yake na hata kuwaeleza kuhusu ziara ya Jenerali Francis Ogolla kukagua shule zinazojengwa upya na wanajeshi kwenye maeneo yanayoshuhudia utovu wa usalama.
Jana hiyo ndio alitupigia akisema ya kwamba wanaondoka wanaenda kikazi upande wa Elgeyo Marakwet, akijua tu ya kwamba akimaliza atarudi Nairobi, alafu tuendelee kuongea na kuwasiliana kama kawaida. Hatukujua ya kwamba kwa hiyo safari ndio mwito wake ulikuwa umefikia.
Familia inasema kuwa japo uvumi ulisambaa kwenye mitandao ya kijamii kuwa ndege iliyombeba jenerali imesababisha vifo, walisalia na matumaini hadi pale wanajeshi kutoka Lanet 3KR walifika nyumbani kwao na kuwajuza kuhusu kifo cha mwana wao.
Yale ambayo alikuwa anasema na yale ambayo president alikuwa anasoma yakawa yanaendeshana. Basi ikabidi tu tukubali, kwa sababu ni tukio ambalo hakika kama wanadamu hatukuwa na uwezo wa kulizuia.
Hillary ambaye ni mtoto wa kwanza kati ya wawili alikuwa tegemeo kwa familia yake. Alitaka sana kupandishwa cheo hadi meja na kukamilisha masomo yake Januari kabla ya kurejeshwa kufanya kazi kwenye afisi za Jenerali Francis Ogolla.
Ni pigo kubwa sana kwa familia kwa sababu he has been the breadwinner. He has been what we need in our life. He has been our support. Na amekaa kuona ya kwamba wazazi wake wanakaa kama wazazi wa ofisa.
A shooting man. I wanna be a shooting man. I said I wanna be a shooting man.
Kapteni Hillary Litali alionekana kuwa mtu mcheshi na rafiki wa wengi.
Nice, eh?
Familia imesalia na kumbukumbu tu.
Tumekuwa naye tarehe 6 tukienda kupanda mahindi kwa shamba. But neno ambalo aliniacha nalo akaniambia, mama, narudi Nairobi, nimerudishwa kwa ofisi ya CDF na nataka, tulikuwa tumeanza mjengo wa nyumba, nataka huu mjengo Mei nianze kufanya roofing, alafu July ushift kutoka Nakuru to Kitale uanze kutengeneza boma.
Wakati alimaliza college ya training kama askari, alikuja kanisani na akalete sherehe kubwa, yaani watu wa kanisa wakuje wakule, wafurahie na sadaka ya kanisa. Ningesema ni huzuni sana.
Hillary amemwacha mke na mtoto mmoja. Miria Nyambura, Runinga ya Citizen.